Ulienda sana, lakini hao TikTokers wanakuja wanatugonganisha, wanatugonganisha.
Eh, bure tu, bure tu. Na nikuulize.
Alafu moja, the problem is
Ongoja, ongoja, ongoja. Kwani Githaiga alienda Netherlands lini?
Githaiga nasikia Wanja alimpeleka mbio.
Eh,
Ndio Githaiga ni msiri sana.
yeah.
Githaiga ameenda Netherlands, sijui kama atarudi.
No, alienda lini? Kwani mimi sikujua walai.
Sijui alienda lini.
Yeah, mimi nasikia watu wakisema alienda Netherlands.
Hayuko Kenya, ako South Africa, sijui Netherlands.
Si South Africa, ko Netherlands.
Ako Netherlands. Nasikia alienda conference.
Aya, nitampigia simu. Huyo nitampigia simu.
Nasikia anaenda lakini nasikia kuna kesi ilimstress
Kesi gani?
ya Wanja.
Hakuna kesi yake kama defamation hii Kenya. Hakuna kesi kama defamation inaweza shikisha mtu ati atoroke, ati atafungwa, arudi Kenya kama ndio inamuogopesha.
Eh.
Defamation is not a criminal offense. Defamation is a civil offense. Ni kitu tu mta agree.
Defamation is a fall under civil offense.
Yeah, it's a civil offense in Kenya.
It's something you can it's a something what you can agree.
Yeah, like mta agree kotini venye mtalipana, lakini utashikwa unless ukatae kulipa ile kitu koti imekuambia. Eh.
Oh.
Yeah, so si kitu bigi, it's not a big deal.
So yeye anasema ako conference. Conference gani anamuta anaenda Netherlands?
Kwani conferences zina happeningi kila mahali.
Anasema ati anaenda na Mwitu sapimwa.
Conferences zi happen kila mahali. Mimi nimepimwa, hata nilipimwa last year, hata nini nginyo sijaona in 2 years. So hata hakuna haja ya kupima juu hata nginyo yenyewe in 2 years.
Wakati nani alikutumia alikupikia mboga lakini hiyo kupika kawira.
No, Kawira hakuna kitu tulifanya.
Ah.
Hakuna, tulilala tu. Mimi nilikuwanga mlevi.
Lakini Mwiti unakwanga mjinga ukilewa. Umeona ile siku alikuwa anataka kunipiga banas.
Walai, nilikuwa leo nilikuwa najua, si nilikuwa nataka kupiga intentional.
Ya, wewe wakati ulilewa vibaya, ulikuwa unataka kunipigia nini by the way?
Si nilikuwa nataka kupiga intentional, uache ujinga. Nilikuwa nimejifanya nimelewa ndo nikuwekelee ngumi. Juu ulikuwa umesema stories za chipo.
Guys, Mwiti nilipatana na bana. Mwiti anataka kunipiga imagine. Sasa huyu mzee ni nini?
Nilikuwa nimeleta fujo.
Eh, wazee ulikuwa wewe ukilewa wewe ni mbaya Mwiti by the way.
Yeah, but hata niliacha kulewa, niliacha kabisa.
Lakini Mwiti ukilewa ni mbaya. Umeja ule jamaa alikuwa anakuwa anakunyang'anya mpaka pombe na wewe unaleta vurugo.
Yeah, hata niliacha kabisa, niliacha.
Uliacha uache pombe.
Yeah, niliacha walai.
Ah.
Unajua Trisha ni retired Asawo.
Oh yeah.
Trisha is a retired, ni kama Cindy, ni retired Asawo. Trisha kabla ajulikane.
Amejua asili hajaretire kabisa.
Yeah, Cindy haja retire, but bado Cindy ni Asawo, naelewa. Unajua, but Cindy unajua lazima kwa Asawo ndo maisha iendelee.
Ah.
Yeah, so Trisha ni retired Asawo, like alikuwa Asawo huko Mombasa.
Ah. Eh,
Hey, hata kuna chai yake nilipatiwa.
lakini chai, Trisa chai yake ziko mingi. Hata ukitaka nini.
Ziko mingi.
Lakini alichange uzuri yake, aliamua kufocus.
No, ni socialite life.
Lakini
Acha nikwambie mali safi. Kuna kitu inaitwanga social. Kama unajua kama kina Amber Ray ni maisha ya kuwa socialite.
ah. Ah.
Una target the rich men.
Oh.
Eh, sasa Trisha alikuwanga socialite Mombasa. Hata sasa hivi amekuwa actress ametulia.
Na kuna wakati alikuwa na date Mjaluo.
Wewe, hebu unajua hiyo story ilipeleka mpaka Edgar ndani. Unajua story unasema ilishikisha watu, mabloga walienda ndani.
Story ah, so ni
Huyo mwenye unaongelea si ni mkubwa wa polisi. Wacha watu watafutwe. Hata si kitambo. Wewe cheza.
Kwa hivyo ni nyamaze.
Cheza tu, hebu nyamaza. Lakini huyo si waliachana na huyo lakini.
Eh, ule walioachana ule Mercedes, alienda na Mercedes yake ama?
Eh, si ile Mercedes alikuwa anaendesha, huoni Trisha aendeshangi siku hizi.
Wait, umeona ile wakati kulikuwa na matanga ya Chira.
Ana nayo Nairobi. Yeah.
Kitisa alikuwa anakuja na Mercedes. Kwani waliachana?
Ah, si Mercedes ilikuwanga zile zilikuwanga gari za kuhaya, zile magari kubwa kubwa, zinaitwanga aje? Ma V8.
Aha. Ya,
Si ni zilikuwanga ni zile ni magari za kuhaya na nini, walikuwa wamehaya na kina ule.
wait, Mwiti, wakati tulikuwa na matanga ya Chira.
Yeah. Kwa matanga ya Chira.
City,
Oh, unajua mimi kwa matanga ya Chira sikukuwa nili avoid.
no, City Muchari Triza Khalid alikuja na Mercedes.
Ah, bas ni hiyo sasa. Hiyo time bado alikuwa, si ni last year.
Bado walikuwa pamoja.
Oh, so kwa hivyo wameachana hivi karibuni.
So waliachana, wameachana tu this year.
Mm.
Sasa iko sasa nani sasa Chesoni alikuwa alipost alisema.
Lakini oh, Jason naye alipost Jason. Jason naye
Sasa lakini acha nikwambie uchunge. Unajua mimi lakini Trisha mimi nampeanga heshima, sipendangi kumchamba sana.
so tuachie hapo, lakini sasa hii mbilokimu yetu sisi tunafanya aje? Ameisha.
Ah, achana na huyo, mimi nimekashukishia. Imagine kwenda kwa Shogo Obinna kusema ati alikuwanga anashika nini ya bwanangu hivi. Ati alikuwa anaimumunya mpaka inatoka damu.
Alikuwa nyonya. So what umejua, alafu pia do you know Obinna siku hizi amekuwa useless. Obinna.
Obinna ni clout chaser.
That guy is a very cloud. Jesus, sijui amekosa content.
Nakwambia biacha nikwambia, unajua mimi ananiitaka nakataa.
Usiende, hata mimi sienda.
Siwezi, mimi siwezi enda kufanya kazi za ufala hizo. Hizo hata maswali zenye. Guys, kwa sababu kuna time Obinna alikuwa analeta ma MP.
Do you know the Obinna platform nowadays imekaa very useless.
Yeah, kuna time alikuwa inakuwa constructive work. Unaona nini? Analeta MP.
Umejua Prince Mwiti, umeile wakati Oga Obinna alitufanyia interview ile kitambo.
Yeah. Yeah.
Hiyo kitambo Oga Obinna was very organized.
Yeah. Yeah.
Na imagine umoja kitu ilichelewesha umoja, hey, Mwiti wacha nikwambie.
Yeah.
Umoja nilifetwa na sana mbona ameaya nini? Na umoja wakati nilienda interview hapo, umoja hata cameras ya kufanya interview alikuwa na haya.
Yeah.
Sijui kama alinunua.
Alikuwa na haya.
Sijui kama alinunua yake.
Yeah, amenunua sasa ameomoka omoka amenunua.
Oh, sasa amenunua zake.
Eh.
So lakini lazima tumwambie Oga Obinna atakuwa useless. Hiyo ndio tuseme ukweli.
No, show yake, yeye ndo anaharibu show yake tu.
Platform yake ilikuwa sawa lakini sasa hapana.
Yeah. No, kuna time alikuwanga na constructive job yake ilikuwanga very constructive, hata nini topics zenye analeta it was construct. Siku hizi ni mwenye ana trend anaenda huko. Kuna time alikuwa analeta MP wanaongea, yeah.
Kai. Umejua Prince Mwiti, okay. Oga Obinna is a interviewer, lakini sasa lazima hata kama mtu ata trend lazima huu ujiulize before nini huyu mtu anajitrend juu ya nini?
Yeah, hata imagine kule kupeana platform kwenda kuuliza nani alipeana kaswende.
Umeona? Kuuliza nani alipeana kaswende sijui na hiyo kaswende.
Ati nani mwenye kaswende ni nani? Ati leta evidence yako na uleta evidence yako. Yeah, that was so wrong.
Yeah, kuna vitu zingine Mwiti me I don't like it. Oga Obinna alafu alianza
Yeah, unajua venye mtandao na ojingi mtu. Ushaona venye mtandao na oji mtu.
ku clout chase. Umoja kitu nili madharau la Oga Obinna. Alianza clout chase na yule dem ya nani? Ule dem ya yule kijana anaitwa nani?
Huyu nani? Huyu manzi wa huyu nani demu wa Facebook.
Hapana, wachana dem ya Facebook. Kuna huyu kijana alisema sijui ana
Ah, kwanza kitu linibo ukije ude nani alikuwa na clout chase.
ya Oga Obinna hiyo akili sijui anatumia igani siku hizi.
Ah, yani kama kwa na nini alikuwa na clout chase na ude kitu story ilikuwa inanibo. Unajua mimi sipendangi chai muozo.
Sijui huyu dem alimpea pesa au shida ilikuwa nini? Huyu dem alimpea pesa.
No, si ilikuwa tu ku clout chase.
Eh.
Na kuna Queen Kiki ati ndo sijui nashangaa na clout chase hata nini. Queen Kiki mwenyewe ako na 2 million followers hata kushinda Oga Obinna.
Imagine. Alafu ana clout chase.
Vitu zingine hata mimi zinanishangazanga sana.
Au unajua aliona Queen Kiki. Umoja people don't understand.
Yeah, nilisema
Aki Lady Jacqueline. Lady Jacqueline amepotea.
sasa tunaanza kudiscuss nani huyo? Tumeanza kudiscuss nini viumbe dhaifu tena. Hebu nishukishe uende ukalale kama umeboeka.
Bye, nimeboeka.
Tumeanza kudiscuss viumbe dhaifu. Kwenda nishukishe hapa kama umeboeka.
Enda, nimechoka. Guys, chai imeisha. Chai imeisha. Bansi yako live tucheze. Bansi yako live tucheze. Chai imeisha. Hap Samir. Bwana Benta bado uko hapa? Anabenta nataka nikutafute. Sijui kama uko hapa. Anabenta kuja uko karibu na mimi by the way. Hi.
Hi.
Where are you from?
From Somalia.
From Somalia.
Where you from?
Kenya.
Yeah.
Kenya.
Yeah.
I'm from Kenya.
Good.
Yes.
I am good.
Okay. Tell me. Let me give you.